Maina Kamanda, huyu ndio mhubiri bishop ya handshake. Wangapi wamepigia Kamanda? Asante kubwa sana. Wa pili ni Ann Mumbi Kamotho. Ann amejitokeza wazi kusema ya kwamba yeye yuko kwa handshake, na ulifanya harusi murwa kabisa, dada yangu Ann, na sikuona watu wa tangatanga kule, ilikuwa harusi ya Raila na Uhuru wamekaa hapo. Asante sana. Na Mama Charity Ngilu, wewe na baba mko pamoja saa zote. Mimi nataka niseme hivi, ukiwa Mkenya mzalendo na unataka kiti cha bunge, lazima uwe ujue lugha, na katika kipengele cha katiba, kipengele cha 6 inataka ujue lugha ya mama, na huyu mwenzetu hajui lugha ya mama. Inataka ujue lugha ya Kiswahili kwa sababu Kiswahili ndio inatumika kule kwa bunge. Huyu hajui Kiswahili. Inataka ujue Kiingereza na huyu hajui lugha ya Kiingereza. Na kama huwezi hizo lugha tatu, uwe unajua sign language, na hata sign language hajui. Bure kabisa huyo, bure kabisa, bure kabisa. Jambo la pili, hii kura ya Imran Okoth, hii kura imeleta Kenya pamoja. Wangapi watampigia Bernard Otieno Okoth? Nione kwa mikono. Hii ni muhimu kwa sababu tunaonyesha uzalendo ya Kenya. Na Imran, you are the MP for the handshake and for ODM. Lakini kitu muhimu wakati ambapo Imran anachaguliwa ni kwamba lazima tupitishe mambo ya BBI, na vile Waiguru amesema ya kwamba hiyo ndio serikali itatoka hapo. Wangapi wamekubali na hiyo? Nione kwa mikono. Ya mwisho, content. One's content, integrity ni kitu muhimu. We are not going to allow people without a history, people who are thieves, to stand in the same rostrum with Raila Amolo Odinga. Lazima mupeleke Ruto nyumbani, na namna ya kupeleka Ruto nyumbani ni kumchagua Bernard Otieno Okoth. Wangapi wamekubali? Kwa hayo sasa, this is the moment, this is the time, this is the day, this is why we're here.
Kuna wale wanadhania wenyeji wa Kibra ni wajinga, eti unaleta mtu ambaye miaka yake yote hajawahi piga kura ati awe mbunge wa Kibra. Tunasema ng'oo, tunasema ng'oa. Jamaa ambaye hajawahi kukaa sehemu ya Kibra ati awe mbunge wa Kibra, tunasema nini? Jamaa mpaka wa leo ukiangalia orodha ya wapiga kura ya Kibra hayupo hapo. Yaani anafikiria wewe mjinga uende umpigie kura na yeye anakaa kwa nyumba yetu. Tunasema nini? Ikifika wakati huo mbunge wa Kibra lazima awe Bernard Otieno. Watieko koso kwatieko? Erokamano.
Asante sana mheshimiwa. Haya, tunataka tusikie sauti ya Turkana.
Justice of the people's president. Vijana we, si kukula tumekula, si tumekula mpaka tumeshiba. Hata wale ambao walikuwa wamekonda, ninaona tumbo yao inaonyesha. Sasa tufanye hivi, kutoka kesho maneno ya hoteli.
Ukipatikana hovyo hovyo unatangatanga kwa hoteli, Nyasaye biro goyi. Kibera oye! Moja kwa moja tarehe 7 asubuhi saa 12, si saa 2, saa 10 ngapi? Saa 10 na ngapi? Imran tushatangaza saa 2 ya kwamba ashashinda. Kibera oye!
Kibera oye! Wanasema Waswahili, mwenye macho haambiwi, mwenye macho haambiwi. Nimekuwa nikiwaambia kwamba nje ya huu uchaguzi wa Kibera, sisi kama chama tunahesabu marafiki zetu. Mnaona leo hii marafiki wa chama cha ODM wamejitokeza. Mumeona Mheshimiwa Waiguru, mumeona Mheshimiwa Kivutha Kibwana, munaona Gavana Alfred Mutua, munawaona wote hapa, mumeona Mheshimiwa Kamanda hapa Kibera. Sisi tunahesabu marafiki zetu, na baada ya hii uchaguzi sisi tunataka kuanza njia mpya na hao wote. Kwa niaba ya chama cha ODM, Mheshimiwa Ngilu yuko hapa, mmemuona. Kwa niaba ya chama cha ODM, Mheshimiwa, nataka kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi kama chama cha ODM. Jambo la pili, ukisikia wanalia huko nje ni kwa sababu kazi imepangwa sawa sawa. Unajua Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga, kunguni ikiingia kwa bedroom inasikia ni mkubwa sana kwa sababu inakukosesha usingizi, lakini haijui ni kitu kidogo unashika hivi unafinya na mambo yake imekwisha. Kwa hivyo tarehe 7 tunataka kufuruza hawa kunguni ambao wameingia huku wanataka kutusumbua. Muko tayari? Muko tayari? Na kuongezea ile amri ambaye Simba Arati ametoa. Mheshimiwa Simba na vijana wako, niko na international tender ya watu wawili. Wameniambia wao ni fit kama mimi, wanaweza kukimbia 100 meters in 1 minute and 59 seconds. Wa kwanza anaitwa Didmus Barasa. Nataka mtoe yeye Woodley mbio afike kule mwisho wa hii constituency 1 minute 59 seconds. Hiyo inaitwa Didmus Challenge. Mumekubali hiyo? Mumekubali hiyo? Mwingine ni Khalwale, pia yeye akimbia. Ile kitu wanahitaji tu ni pace setters. Wako pace setters hapa. Asanteni sana. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Junet, sisi tumeambia IEBC ya kwamba tunataka uchaguzi wa huru hapa. Wamechagua kucheza michezo na sajili ya wapiga kura. Kuna watu wanatufikishia malalamishi, wanasema majina yao haiko kwa sajili ya wapiga kura. Wako hapa wenye hawako kwa sajili. Kwa hivyo ile amri ambayo imetolewa na kinara wetu, kesho asubuhi kikosi cha mawakili kikiongozwa na Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Otiende Amollo na mimi tutakuwa pale mahakamani kumshtaki Chebukati mpaka atoe the real register ile ambayo itatumika katika uchaguzi, kwa sababu hatutakubali wizi hapa. Asanteni sana. Tarehe 7 mbunge ni nani? Bernard Otieno Okoth. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana katibu, Secretary General.